Anamkiss.
Anapenda
Ni mtoto wake. Ni mtoto wake. Hiyo kimeonyesha kama anamkiss hivyo ni mtoto wake. Acha tuone tu venye itakuwa amemrudisha chini tena. Mshike, shika yeye. Kuja. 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 Mshike umrudisha hapa.
Ndio hii.
Eh, ndio hiyo. Tafikiri niko naye. Huyu unamjua huyu? Huyu? Mnakuanga naye? Huyu anaitwa nani?
Sheila. Hebu tungoje usiku kwanza. Na atarudi? Uko sure atarudi?
Tupeleke kwenye wanalalanga usiku. Wanakujanga usiku saa ngapi?
Saa 5. Saa 5. Changamoto zitupate. Hii kujua tabia zake. Kujua zile mambo ficha alikuwa ananificha, unaona? Ni kama amekuwa mtu mwingine tofauti mwenye sijui. Shilar mwenyewe venye tu Kito amekuelezea, kuna vitu tu yeye anafanya. Kama hiyo anaitisha nyama sana. Of which
Anaitisha nyama usiku, anaitisha anytime, anaitisha when.
Anaitisha sana. Alafu kwa ndoto pia anaongea, ananiambia wanazungumza na mtu. Anakaa mwanamke.
Hi guys, hi guys manze. Welcome to Kito Smart KE TV. Tuna appreciate na mimi nimesema asanti na mmetusukuma sana, mmetupush, now we are at 50. Mungu azidi kuwabariki na awabariki zaidi. Na mimi nimesema ni asante kwa sababu pia mimi nimepumzika kwa leo. Tumekuwa tukizura kwa misitu, tukitembea, tukipiga kelele hapa na pale, huku na kule. But Mungu leo akaweza kusema leo mpumzike na muweze kukuja mpatane. Kwa wale watu tulikuwa na wao jana live, nimesema asante. You really did your part. Na nimeweza kutafuta Pastor Jonathan of which Apostle Joshua apatikani. Juu kuna wengi mlikuwa mnasema enda kwa Pastor Nancy ama Pastor Joshua, Pastor Nancy ama Pastor Joshua. Pastor Nancy akaniambia kitu I'm there. So tumeweza kupatana hapa na Pastor Nancy. Tunataka tufanye 1 2 3 na before niongee sana, this Nam TV karibu. Tuko hapa na Becky. Becky, unajua watu wanasema nini?
Wanasema nini?
Watu wanasema mtu anapatanga bibi venye mimi nafanya na wewe. So sijui kama tutaongea after this. Unasikia?
Mimi nafurahia tu.
Eh. Eh, unafurahia tu.
Sana.
So sawa. Acha nikuwekee hii na uweze maybe kuelezea Pastor Nancy.
Yo.
Before huyu aongee, say hi to people kwanza.
Hi guys, how are you? Kwa majina ni kama kawa kama kawaida Pastor Nancy Official. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, nampenda sana. God bless you.
God bless you. So tuko hapa kwa ile maombi ya kufanyia msichana deliverance. Tuko hapa kwa kuweza kufanyia anaitwa nani? Shilar. Shilar deliverance. After tumempata Shilar saizi yuko kwa akili mzuri, anasumbua sumbua, mara ati alikula nyama, mara sijui ati alifanya aje. Shilar, kwani buni mmekaa aje na Shilar? Jana nilipiga simu nikaambiwa huko. Tuliongea na Lucy.
We, Shilar ananisumbua, anapata nightmares usiku.
Amepiga kelele usiku.
Ananiambia anaona mtu anafanya vitu hivi, anakuna ukizima stima unampata anaenda anafuata sijui nini anafuata.
Hiyo usiku anatembea peke yake.
Anatembea peke yake, anaongea usiku, mimi sijaiona. Unaona? So ako na vitu tu weird. Sasa ndio maana nimefurahia sana Kito venye umeita Pastor Nancy. I know ako spiritually built, ndio? Pastor Nancy.
Yeah.
So
So mimi hata sitaki kuongea sana. I think I can give you a good chance. Wewe na Pastor Nancy maybe uweze kumexplainia mkiwa hapa na Nam TV, anaweza Nam TV wa back up as a brand.
Okay.
Mwenyewe aweze kumuelezea.
Okay.
Ndio kuna client wananitafuta hapa wawili niongee na wao ndo maybe nirudi. Karibu Pastor Nancy. Feel at home. Hii hapa ni kwako, TV ni yako. Okay, mafano naweza uliza mbona mmerudi hapo? Hapa mimi nilihama hapa. This is our office. Hii tunaitumia kama ofisi. So msiseme kwani Kito tena alikuwa aje? Hii ni ofisi, lakini hapa tunapatana kama ofisi. Si tunapatana kama kwangu. Hii ni ofisi yetu. Karibu, asante. Pastor Nancy, karibu.
Asante sana, asante.
Oh.
Umesikia Pastor Nancy?
Yeah.
Huyu msichana kutoka hizi changamoto zitupate, hii kujua tabia zake, kujua zile mambo fiche alikuwa ananificha, unaona? Ni kama amekuwa mtu mwingine tofauti mwenye sijui. Shilar mwenyewe venye tu Kito amekuelezea, Kuna vitu tu weird anafanya. Kama hiyo anaitisha nyama sana. Of which
Anaitisha nyama usiku, anaitisha anytime, anaitisha when?
Anaitisha sana. Alafu kwa ndoto pia anaongea, ananiambia wanazungumza na mtu anakaa mwanamke. Lakini sasa ajui kunielezea vizuri, anaogopa pia, ako na hofu. Ananiambia anakimbizwa, anakimbizwa Usiku kuna mtu anamkimbiza.
usiku.
Sasa mi nashindwa nitamsaidia aje, unaona? Alafu ni anapeana vivid stories, unaona vivid stories, eh? Hazina mwanzo, hazina mwisho, hazina yani, nashindwa ndaanzia wapi. Ananiambia ni vitu tu zina appear then zina reflect hivyo alafu zinapotea. Ehe.
Oh. Okay. Na huyu msichana ni weko ama?
Aya, Sheila. Sheila alikuwa msichana kwenye nilikuwa nafanya kazi. Kuna venye tulikuwa na agreement na huo mama yake before, alikuwa na mashida ya kupata mimba. Sasa tukaagree na yeye juu alikuwa na changamoto na pia alikuwa na shida na bwanake na alikuwa anaogopa kuacha Sheila mikononi mwa bwana yake, cause bwanake alikuwa ananiambia Waluya wanakuwa na mila na so unaona huyu mama alikuwa Mkikuyu, so kuna venye alikuwa na hofu.
Mama huyu msichana.
Yes. Alikuwa ameolewa na Mluya. So alikuwa ananiambia Waluya wana mila mingi na sasa yeye ataacha mtoto wake kwa mkono za huo mzee. Unaona, so I was left to take care of her since she was born. Yeah, since that time akakuwa mtoto wangu mpaka sasa hivi.
Oh.
Yes. Na mimi humchukulia kama mtoto wangu hata kama sikumzaa kumbeba miezi 9. She's still my child. And that's why I want to help her.
Oh.
Yes.
Okay, so wewe ndio mmemlea?
Mimi ndio nimemlea.
Okay. Sasa alianza hii tabia lini?
Hii tabia ya kuruka hapa na pale, hiyo sikuwa najua, but hiyo nilimwambia hiyo ni past. I won't bring it up again. Just hoping atabadilika na afocus na maisha yake. Unaona?
Yeah.
So hiyo tukaacha nyuma. So yenye shida yenye inazidi sasa hapa, the way ana act like she's not herself. Hiyo tu ndio inanisumbua.
Okay.
Yeah.
Ati anaitisha nyama.
Anakimbizwa usiku, ukizima stima anaanza kupiga nduru, sijui anaona nani.
Anaota ndoto.
So vitu kaa hizo ndo mi sielewi. So ndio naona nataka unielezee in a spiritual perspective, unaona?
Okay.
'Cause kuna vitu zenyewe siwezi fanya peke yangu. Unaona?
Yeah.
Alafu like right now niko happy 'cause I have shoulders to lean on. Kuna mtu naweza pigia nimwambie I need help. And I'm grateful for that.
Okay.
So according to you, I don't know how you see it. Unajua Biblia sana. Sasa sijui tutafanyaje.
Huyu mtoto ni kuonyeshana kuna spirit ziko ndani yake, si yeye mwenyewe. Kuna zile zina operate ndani yake. The moment unasikia anaitisha nyama, sijui usiku anafanya nini, anafanya vituko.
Anakula nyama mbichi by the way. Si yenye imepikwa, ni mbichi.
Mbichi.
Yeah, so that hiyo kwanza ndio ilinishtua zaidi. Hata saa hii nimemwacha wakiwa na huyu mtoto anaitwa Shiro wenye tulipata huko kwa msitu pamoja.
Shiro na alafu Shiro ako wapi?
Shiro mi simjui huyo mtoto. Mi nilimpata wakiwa na Sheila. Wenye niliwapata pamoja, so I decided niwachukue wote tuende, cause ndio Kito aweze pia kuchunguza zaidi kuhusu huyo mtoto.
Oh, kwa hivyo hamjui wazazi ama nini?
Eh, hatujui kitu yote.
Okay.
So pastor, iko hivi, sisi tulikuwa tunatafuta Sheila, but in that process, najaribu kusema hapo kwa Sheila kidogo, in that process tulikuwa tunatafuta Sheila ndio tukaona mtoto mdogo and huyu mtoto mdogo tukamfuata tuone kitu anafanya, but tukiendelea kumfuata tukapata ni mtu anakaa, ni kamtoto kanakaa peke yake.
Okay.
Yeah, so tukamuuliza maswali kidogo hapa na pale, ndio akatuambia yeye wazazi wake hawako, hajui wako wapi.
Oh. Okay.
So after pale ndio tukamuuliza anakaa na nani huko, akasema yeye anakaanga na watu wengine pia, like ni watu wanakaa like tuseme tunasema ni kama nisitumie jina mbaya, maybe chokora ama nini tuseme, but tuseme kama hiyo. So tukajaribu kumuuliza wako na kina nani, wakatutajia watu kadhaa wenye wako na wao.
Na juu tulikuwa tunatafuta pia Shilar, kitu kakuja in our mind ikasema, "Ah, mbona tusimuulize kama pia anajua Shilar?" But the good thing tulikuwa na picha ya Shilar, so tukaweza kumuonesha through hiyo simu, akasema anamjua. So ndio akaweza kutusaidia mpaka tukapata Shilar.
Okay.
Yeah, hivyo ndio tulipatana na huyu mtoto.
Oh, ndio mlipatana ako katoto. Okay. Sasa so Shilar sasa alianza hii tabia lini?
Hii tabia ya kuact weird.
Eh, hivyo unaona kama ati anaitisha nyama, anaitisha what?
Okay, kuna, sorry to say so, after nimemfukuza sikujua njia yenye alichukua, so sijui until ile saa tuseme like 3 weeks, unaona, juu kuna alisema alikaa kwa hiyo msitu kwa hiyo wiki 3. So hiyo mambo yote ilianza juzi, wacha tuseme juzi after nimemrecover kutoka kwa msitu.
Oh, after umemrecover kutoka kwa msitu ndiye alianza hizo nini?
Eh, mimi ndo nimeanza sasa. Hiyo ni character yenye alikuja nayo yenye mimi sijaiona kulingana vile namjua.
Oh, kwa hivyo alikuwa maybe aliatakiwa kwa msitu na hizo spirit.
Yeah, so
Inaonekana kuna spirit fulani zimemuingia na ni huko tu, na sasa hujui alikuwa na nani na ziliingiaje.
Sasa shida sijui alikuwa na nani, eh.
Kwa hivyo unajua mambo ya spirit, mambo ya mtu kama ameposesiwa, kunahitaji maombi. Kuna neno iko hapa tu in the book.
Hata Pastor, before uendelee, kuna kitu aliongea haukukuwa, sijui kama amekuambia ama hajakuambia. Wakati nilipiga simu niliongea na hiyo sijui beshte yako. Nikaongea na Shilar, akaanza kusema kuna mama walikuwa wana meet na yeye huko.
Yeah, hata kwa mimi kuna venye nikimuuliza nini namsumbua ananiambia anaona mama hata nikizima stima.
Kuna Mama huyo mama ndiye alikuwa anawapea vitu za kukula. Na huyo mama alikuwa anawa advise ati sisi ni wabaya.
Okay.
Hao watu ni wabaya, hao watu hivyo ndio alikuwa anaongea kwa simu. Ati, hao mama walikuwa wana so sijui huyu mama ni mama mgani. Unaona? Hata huyo mama anasema nyinyi ni wabaya, sijui mimi siwataki, sitaki. So hiyo ndio kitu mimi inanishtua, ni mama mgani? Na mama mgani anakaa na wao huko? Unaona, hataki kumsema na ameingiana na huyo mama kuliko sisi, hataki kutusikia. Ukiona mtu anasema huyu anasema nyinyi wabaya, mimi sitaki kukaa na nyinyi, kumaanisha amependa the word from the person amesema juu anamsifu. So tuna huyo mama ndo tunataka tujue huyo ni mama mgani. Unaona? Juu
Unajua nowadays mambo imekuwa mingi sana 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 katika ulimwengu wa kiroho. Unakuta watoto ukianza kuona anaanza kubehave weird, unafaa uangalie ni nini, ni kini gani, ni nini amefanya, anafuata kina nani, kampani yake ni gani, you know? Kwa sababu nowadays mambo imekuwa mbaya, watoto wanaingizwa kwa mambo ambazo ni za kishetani. Maybe mtu ako na nini, na vitu zake za kupossess watoto ama za kutoa makafara, you know, vitu kama hizo. Unakuta mtu ameingia kwa hizo vitu, so wanashika watoto wanawaingiza kwa vitu kama hizo na mtu hajuangi akiingizwa. Sometimes wanakushika na hizo vitu zao, unajikuta tu unafanya vile wanafanya, na ndio unaona huyo mtoto anasifu nani?
Huyo mama.
Yule mama, kwa sababu si ati ni genuine, ni kitu, ni spirit ambayo anatumia.
Kitu inamvuta.
Ni kitu ambayo inamvuta na ni vitu ambazo anatumia. So akitumia sasa, mtoto hatakuwa yeye tena, akirudi kwa nyumba ataanza kuwa weird, Kubadilika.
Kubadilika. Sasa hivyo ndio iko, Pastor Nancy.
Kuna mtoto niliombea siku ingine. Yule mtoto nikumuuliza maswali ananiambia aliota kwa ndoto. Yule mama anamjua physically, anamjua ni nani. Lakini yule alikuja kwa ndoto akamchukua, akampatia necklace na akampatia pete. It's a real story. Pete na necklace. Na kumwambia ufichange hizi vizuri na usije ukaonyesha watu wenyu ama mama yako. You know, yule mtoto juu hakukuwa na access ya kuingiza vitu kwa nyumba, alikuwa anazificha kwa hizi plot vile zimejengwa.
Nikuulize, Alikupea kwa ndoto na zikapatikana za ukweli?
kwa sink chini. Kwa ndoto. Eh, na anamwambia twende hivi, kuna we gift nataka kumkupatia. Akaenda, si akapewa. Akaambiwa hii ni necklace na pete. Ukienda kanisani unazivaa. Na ukitoka unazificha na usikubali mtu hata mmoja ajue wa familia. Sasa alikuwa anaziweka sink, kwa sink na mawe imewekwa chini. Mtoto akaanza ku behave weird. Anaanza kupotea, anaanza kufanya nini, vituko, na hakuna kitu hapewi. Saa vile alikuja, nikaitwa na huyo mama, niliombea mtoto, kumbe alikuwa possessed. Nikamwombea na akaanza, yule mama akaongea ndani yake.
So pastor, hiyo spirit inakuanga like inakuja through dream Lakini inakuwa reality.
Na inakuingia pale.
Kuna zingine zinakujaga through dream. Unajua katika dream ukiona kitu inakuanga in the spirit realm ya kiroho inakuanga ni ukweli. Sasa mtu akiamka anasema ni kuota, ilikuwa hivyo. Ilikuwa hizo mashetani zina operate. So zikioperate zinakukamata, usipoombewa zinaanza kufanya kazi. Yeah. Na I think hivyo shida sasa ndivyo amefanya huyo mama, ndio amewafanya hivyo, amewaiba katika ulimwengu wa kiroho. So nyinyi akiwaona anaona nyinyi wabaya, lakini yule mama ni mzuri.
Na pasta, nikuuliza, na kwa sababu Becky anasema anamuitishanga nyama mbichi. Nini huwa inakuwa mpaka unapata mtu anakuitisha nyama mbichi?
Si unajua sasa hizo ni zile, sitaki kuongea sana hapa, lakini wacha tuongee kwa sababu tumekuja. Hizo zinatumikanga na wachawi, madevil worshiper, Illuminati. You understand? Hizo nyama mbichi.
So kupitia hiyo anaweza kuwa possessed kwa either the four zenye umetaja.
Eh, hiyo huyo mama inaonekana amemuingiza. Na sasa si yeye tena, si mtoto tena, mnaona yule mnaita Shila ni mtu mwingine ako ndani yake, na lazima aombewe hizo spirits zitoke, sasa arudi normal.
Okay.
Sawa, Pastor, endelea.
So ukisoma kama in the book of Mark, Mariko 5 inasema wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini. Ametoka wapi? Makaburini. Mwenye pepo mchafu na makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa anajifungua mara nyingi kwa pingu na minyororo, akaikatakata minyororo. Can you imagine unakatakata minyororo na kuvunja vunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwako makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe, kujikatakata kwa mawe ili unajua ukijikatakata kwa mawe ni damu zinatiririka, na hizo spirit zinataka hiyo damu. So wakati anachukua hizo mawe unajua hayuko kwa kichwa mzuri, so akizitoa zile spirit zinakunywa hizo damu. Haya, na alipomuona Yesu kwa umbali alipiga mbio akamsujudia. Alipoona nani? Yesu kwa umbali alipiga mbio akamsujudia, akapiga kelele kwa sauti kuu akasema, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu? Zimemjua pepo, zimemjua aliye juu, na kuapisha kwa Mungu usinitese. Unajua zinasema ndizo zinasema sasa, kwa sababu ameniambia, ewe pepo mchafu mtoke. Wakati Yesu alisema hivyo, mtoke huyu mtu. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akamjibu, jina langu Legion. Legion kuwa ni kikundi kikubwa sana, kwa kuwa tu wengi. Akamsihi sana asipelekwe nje ya nchi ile. Na hapo milimani palikuwa na kundi la nguruwe wakilishwa. Pepo wote wakamsihi wakisema, tupeleke katika nguruwe tupate kuingia wao. Akawapa ruhusa. Hey, wale pepo wachafu wakamtoka wakaingia katika wale nguruwe, nalo kundi lote likateremka kwa kasi gengeni, wakaingia baharini, wakapata 2,000. Zilikuwa 2,000 mapepo kwa mtu mmoja.
Mapepo elfu mbili.
Haya, wakafa baharini. Wachungaji nao wakakimbia wakaeneza habari mjini na mashambani. Watu wakatoka walione lililotokea. Wakamwendea Yesu, wakamwona yule mtu yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana akili zake, naye ndiye aliyekuwa na ile jeshi, wakaogopa. Hilo ni neno la Mungu. Yule mtu alikuwa anakaa kwa makaburini na watu wale walikuwa wamejaribu kumkaa naye wakashindwa. Sasa wakamfunga wapi? Kule sasa kwa makaburi. Alikuwa akifungwa pingu, Anazikatakata. Minyororo anazikatakata, anachukua sasa mawe kujikatakata. So yani watu wakaona hakuna mtu atakaa na yule mtu. Sasa alikuwa anapiga makelele kule kule kwa nini, kwa makaburini. Lakini siku moja Yesu akitoka kuhubiri Injili akasema, nitavuka ng'ambo la mto niende Gerasi, nchi ya Gerasi. Na wakati Yesu alifika, yule mtu mwenye pepo, wakati zilimuona, kumuona tu alikuja zikamsujudia, kwa sababu Yesu ako na nguvu, na nguvu. Wakati zilimsujudia, Yesu akasema, na mtoke ndani ya huyu mtu nyinyi pepo. Zikamsihi, tuna nini nawe mwana wa Mungu, Yesu mwana wa Mungu, usitupeleke nje ya nchi. Zilikuwa zinataka zikae huko tu. Lakini sasa kulikuwa na nguruwe ziko hapa, zikasema si tu tunakusihi tupeleke kwa zile nguruwe. Yesu akaangalia mtu na nguruwe ni nini? Kwa hivyo mtu ndiye wa maana sana. Zikaambiwa ziende huko, zikateremka ngengeni mpaka baharini. Zilikuwa 200,000. Ujue huyo mtu sasa hata ni wale unashikanga huwezi ukamshika, juu ako na nguvu, si yeye. So ndio Yesu wakati alizikemea akarudi normal, akarudi normal. Na wakati wachungaji waliona nguruwe zimeingia kwa baharini, watu wakakuja wakaeneza habari mashambani na mjini, wakakuja kwa Yesu. Watu wengi sana kuona lililotokea, wakakuta yule mwenye pepo ameketi vizuri, amevaa, ako sawa, ako kwa senses. Ukisoma utasikia kwamba yule mtu wakati Yesu alisema, juu watu wa mjini waliogopa sana, wakaanza kumwambia we, tunakusihi tu toka kwetu. Wanafukuza Yesu. Kwa nini walikuwa wanafukuza Yesu? Watu wachawi walikuwa wengi huko. Yesu akawa yule mtu akitaka kumfuata, ambia usinifuate, kaa hapa. Kwa nini? In the Bible inasema yule mtu alikuwa mchungaji. Yule mtu alikuwa mwenye pepo, alikuwa mchungaji, alihubiri 10 cities. So kuna zile mapepo. Ukiona mtu akifanya vitu weird, si yeye. Kuna zile pepo, kuna watu wengine ndani yake. So utaweza kusumbuana na yeye, upige mtoto, ufanye nini hata na si yeye Hajui.
Kumbe hata yeye mwenyewe hajui.
Lakini wakati anapokuwa delivered, sasa ndio unaona mtoto amerudi normal ama mtu amerudi normal. So maombi ni kitu mzuri sana.
Okay, Pastor, asante. Naomba nikuulize swali lingine tukiendelea kumalizia ndo tukuletee Sheila mwenyewe. Na kuna mtoto tulipata huko. Ama ulikuwa ushaongea kuhusu mtoto?
Yeah.
Huyu mtoto, what do you think pia mtoto amepatikana huko? Tukarudi ni kadogo. Lakini kanasema kanajua kwao ni Murang'a, eti mamaka alimsahau tu. Yaani umeenda na mtu wewe sasa tuseme una travel na Derek. Ufike tao na unaacha Derek kwa gari unaenda. Mpaka gari inafika mwisho Derek anaona mama hayuko. Mpaka anashuka anaamua anaenda zake. Inaweza kuwa maybe ilikuwa ni nini?
Mama ndiye aliacha mtoto.
Anasema walitoka ushago wakikuja Nairobi kwa sababu kwao ni Murang'a. So wakati walifika tao, mtoto akiwa kwa gari hakuona mamake tena.
Either huyo mtoto kulikuwa na mtu ako na spirit mbaya. Unaona? Saa zingine wanakuanga na spirit mbaya hata wakiwa kwa gari. Utaweza hata kuacha umerushiwa pepo hukumbuki mtoto na unaenda na wao wana take advantage ya kuchukua mtoto. Kwani watoto wale unasikianga wanachukuliwa vipi? Ni mtoto mgani ataweza kufuata mtu hamjui? Kwanza anarushiwa spirit, so inaleta upendo. Yule mtoto anafuata yule mtu kwa sababu si yeye.
So huyu mtoto anaweza kuwa anatafutwa na wazazi wake.
Na maybe huyo mtu mama anashindanga akilia na
Nasikia huyu mtoto the same same mtoto alikuwa amepostiwa Facebook. Si ni kweli?
Yeah, kuna mtu
Yeah. Kuna watu waliposti pale wakasema huyo mtoto hata amepostiwa Facebook amepotea.
Kumaanisha anatafutwa.
Kumaanisha anatafutwa. Tukiwa live watu walipiga simu wakatext, mwingine akapiga simu. Alimuona mahali amepostiwa. Huyo mtoto anatafutwa.
Yaani unaona sasa mama anashindanga akitafuta mtoto lakini mtoto ako kwa forest na ako na mtu mwingine.
Kuna mtu mwingine.
Na ukiangalia sana maybe hata huyo ako na ndiye aliwa separate na mama yake.
Pastor, mimi napenda kupika mshene kidogo, acha nikukaribie. Nipe hii mic ni pastor kidogo. Napenda mshene. Sasa sijui kama huyo amekuelezea. Mimi sipendi kuficha kitu. Mimi napendanga kuongea kitu, kila kitu ndo kitu ikitokea mbele isiseme hamukusema. Umemwambia ukweli wewe sio mama ya Sheila?
Nimemwambia.
Haya, umemwambia baba ya Shilar yako amejitokeza?
Hapo sikuguzia.
Hujamwambia. Na sisi hatutaki mambo mtoto ajue. Sababu Mambo ya babake na mama.
Babake.
Yeye anaamini huyu ni mama yake. Na sasa tukijaribu kumwambia that huyu sio mama yake, unaona atapata ile depression, maybe atadhani amekataliwa, amerejectiwa after kuna kitu imehappen. Sasa tulikuwa tunataka kama ungeongea na yeye, yani in a way that usikuzie kuwa huyu sio mama yake. Tuifiche kwanza, ndo after umemfanyia deliverance amerudi on her sense, ndo tunaweza jua venye hata utamguide. Wacha tu umkalishe chini, umguide, umadvise, ndo hata ukikuja kumwambia huyo sio mamake ama babake ako juu, anaamini babake alikufa. Babake hayuko, hajai muona.
Oh.
Na yeye anaamini huyu ni mama yake wa kumzaa. Lakini huyu sio mama yake. So nilikuwa nataka pastor, hata kama ungeongea na yeye, tutafute in a way that tukimwambia asishtuke. Yani tumwambie tumapproach in a good way. So nimekuwa nataka huyo akuambie ukweli, ndo akikuja hapa wewe pia ujue kitu kenye
Oh, kile kinaendelea.
Kile kitu kinaendelea kumhusu. Si ako wapi? Umemwacha wapi?
Nimemwacha na jirani.
Unajua
sasa nataka umpigie simu akuje. Hebu
Tusaidie simu yako.
Mpigie tu ako. Mpigie tu akuje sana.
Unajua kitu hata law ya serikali yoyote ama ya mtoto, Sheria ya watoto, mtoto anafaa ajue ukweli.
Mpigie tu akuje sana. Yeah, lakini sasa tutaki Jojo saa hizi anaenda kufanya exam. Ako form 4.
Okay.
Bado mama ana sasa akijua saa hii hana baba, hana mama. Unaona itakuwa hata kuwa na hiyo kushtuka, maybe aona anarejectiwa, anakataliwa, such a kind of things. Unaona?
Umepiga wrong number, umepiga.
Wewe umepiga wrong number.
Nipiga wrong number. Weka namba.
Ni simu ni gani? Tumepiga. Oh, mimi nimepiga namba ya nani? Piga namba yenye anapatikana. Umuite tu chini ya maji.
Namba gani atapatikana nayo?
Sasa wewe
Kitu chini ya maji.
Utaki aambiwe ukweli?
Aambiwe lakini asiambiwe saa hii. Ama kama anaambiwa approachiwe in a good way. Asifike tumwambie huyu sio mama yako.
Yeah.
Hizi namba ya Shilar?
Hiyo si namba ya Shilar. Nasema si namba.
Wewe si utuandikie namba yenye. Wewe utuandikie namba yenye atapatikana. Mimi najua hii.
Hii si ya Shilar. Hii ni hiyo.
Ni hiyo. Na usikuwa umempea smartphone.
Nani? Kuna kanini? Kale kadogo. Hello? Hello? Sasa Shilar. Mko aje? Shilar uko aje?
Mimi niko fiti mama, mimi niko poa.
Uko poa. Shiro ako wapi?
Ameenda na Lucy.
Ati ameenda wapi?
Ametoka na Lucy.
Wameenda na Lucy? Una feel aje sahi?
Naumwa na kichwa.
Unaumwa na kichwa? Nilikuwa nataka ukuje kwa kituo. Utamake kuja?
Kwa ofisi. Kwa ofisi.
Eh?
Anajua kwa ofisi yangu kwa.
Ajui.
Anajua kwa ofisi hapa.
Eh? Utakuja?
Hapana. Mimi sitoki kwa nyumba.
Utoki ama nikukujie? Nikukujie mama?
Mimi mama aliniambia nisitoke kwa nyumba.
Okay, sawa, acha nikukujie basi.
Mwende.
Acha
Mwende tu sahi. Wewe toka tu mwende kuliko tu uanze wewe sijui bla bla, toka tu sahi. Enda umchukue.
Umekatika simu?
Nimekata. Enda tuenda amchukue tu. Sasa Pastor Nancy, so kuliko wacha tumungoje huyu akimbia amchukue, si mbali kutoka hapa. I think it'll take like 30 minutes.
Okay.
Aenda amchukue arudi ndo tumfanyie ile nini. So nilikuwa nataka after this pia umpe guiding kama mama mzazi. Muongeleshe guiding nzuri yenye yani haitampea ile pressure. Yeah.
Okay.
So maybe mimi nimesema thank you whichever time you have been watching at Kituo Smart KE TV. Tumesema ni asante, wacha aletwe aweze kupigwa hii guiding na aweze Kuombewa, afanyiwe deliverance, ndo tuanze kutafuta hii mambo ya mtoto mdogo Shiro. Cause pia Shiro tunajua anahitaji kusaidiwa na tunataka apate kujua wazazi wake. Mi nimesema thank you whichever time manze, na tupata next time. Bye bye.